Kapsaos Ward huwa wanaita nini? Public participation, ambapo raia wote kutoka Kapsaos wataketi chini na watapanga jinsi wanahitaji 41 milioni yao itumike. Na milioni 2 ilipangwa katika the last public participation, wakasema itatumika kufanya nini? Training of youth groups. Sasa ndugu yangu, wakati unaponiambia ya kwamba mheshimiwa ameempower groups, mi ninajua kinachoendelea pale ndugu yangu. Wajua empowerment sio kupea mtu shilingi 200.
Hii yenye walipea mafundi.
Mafundi juzi walipewa 200, mapicha zikapigwa mingi, wakaweka kwenye mtandao, wakasema nini, tumefanya empowerment. That is not empowerment. Na hata tukienda katika ukweli, shilingi milioni 2 ile hall pale hivyo, niliona hiyo mkutano ilikuwa na watu karibu ngapi? Watu karibu 300 ama walikuwa ngapi?
Kwa wengi.
Sawa.
Tukaona mheshimiwa amefanya kazi.
Walikuwa wengi sana. Hata tukisema 500 ndugu yangu, wacha tufanye hiyo hesabu rahisi hapa, 500 times 200, hiyo ni pesa ngapi?
Tukimwekea 500.
Yes.
So wakati ninakufanyia hesabu ya haraka ya watu 500 kwa watu kwa tu
Hiyo watu 500, kila mtu alipewa 200, 200, 200.
200 200.
But katika hiyo hali pia si tunaambiwa ameng'ang'ana mpaka akalaunch certificate. Hiyo si pesa zimetumika pesa bado.
Certificate, mimi currently niko na group yangu inaitwa Mailini Smart Favors Youth Group. Tulijifanyia kila kitu, tulienda Huduma Center, tuliapply for certificate, na siku hizi ukilipia certificate lazima ulipie training, lazima pale Huduma Center pale nje kuna tent. So unaona certificate moja ni shilingi 1,050. Unajua ni kicheko kubwa sana wakati unaona MCA mzima anaringia watu na certificate, cheti cha usajili. Hiyo ni shilingi 1,000.
But hiyo ilikuwa ya sacco.
Ilikuwa ya sacco. Ya sacco, sitaki kupiga porojo, mi ni mtu sipendi uongo, lakini still certificate ya sacco haiwezi ikafika shilingi milioni 2.
Haiwezi, tuseme 100.
Na kisha tunaweza tukaambiana kweli ingine hiyo tusiiweke katika youth groups.
Hiyo si ya youth.
Tuliona wale ambao walikuwa pale, wale hawakuwa vijana, Ilikuwa mafundi.
Ilikuwa mafundi. Yes. So Dickson, in short unasema ya kwamba katika hiyo mkutano ya mafundi kulitumika 2 million.
Tukienda na annual development
Yaani kwa mpango ya Mheshimiwa Chepkule ni 2 million.
Ni milioni,
Lakini tukienda kwa ukweli not si 2 million.
Sio 2 million.
Kumaanisha mafundi tutaita chama na mafundi atuambie kama alipata 2 million kwa account. Siko sawa?
Ni sawa.
So Dickson, tumeona ukiwa last year ukileta shida kwa barabara hii ya World Bank. Na najua kuna watu wengi wananiulizia ilikuwaje mpaka Dickson anaingia katika mtandao anaongelea kwamba hiyo barabara ishakulwa. Unaweza tuelezea kuhusu hii barabara ya World Bank ya Mailini?
Sawa sawa, ndugu yangu, asante kwa hiyo swali. Ni swali ambayo vijana wengi wameshindwa kuongea kwa wazi. Watu wengi ambao walifanya kazi katika KISIP World Bank Project wameshindwa kuongea katika mtandao, na wengi waliniaminia niweze kukua, nitasema aje, waliweza kuniaminia niwaongelee. Na kusema ukweli, katika World Bank Project kuna vitu kama construction, kuna rules za KeNHA. Ukiingia site yoyote ni lazima ukuwe na safety boot, Jeff. Lazima ukuwe na the helmet ile ya kutumika kwa site. Lazima tukuwe na goggles kwa watu wale ambao walikuwa wakipanga mawe pale Kisii Road Project. Wale watu hawakupewa chochote kwa hizi. Hawakupewa chochote kwa hizi.
Kabisa.
Nilikutana na watu wengi ambao walikuwa wameumia. Nilipatana na mmoja ambaye macho yake iliharibika kabisa. Alienda kurusha mawe chini na kapisi kakatoboka ikaruka kwa macho, Ikamuharibu macho.
Ikaruka kwa macho.
Such incidents zilikuwa, lakini ulikuwa ukiongea hivi unafutwa. The other thing, wale watu walikuwa wanafanyishwa kazi kuanzia 6 asubuhi.
Kenya tuko na labor laws.
Yes.
Labor laws ya Kenya inatuguide kwa kuandika mtu na kwa vitu kama kwa kuumia.
Hizo.
Unajua according to sheria ya Kenya, wewe ukiniandika kazi Jeff, nikiumia si mimi najitibu, ni wewe as my boss ambaye unafaa kunitibu.
Yes. Yes.
Kuna jina ambaye imenipotelea, kuna legal term for that.
Yes.
Lakini hapo hivyo hiyo kitu haikuonekana. Secondly, watu walifanyishwa kazi kuanzia 5 6 asubuhi, watu walikuwa wanatoka 6 jioni, 8 jioni at times.
8. Yes.
Hiyo ni 12 hours work or 10 hours work. Hapo hivyo ilifanya watu wengi waliogopa, watu wengi waliumia sana, na watu wengi walinipigia simu wakaniambia, "Dickson, tunaomba ututetee." Wakati nilienda pale kuongea, nilikutana na sikuenda, wakati niliitwa, sikuenda kupatana na wale watu. Nilisema as a leader you have to use your wisdom. Nilienda katika upande ambapo kulikuwa na viongozi wa Kisii, kina Kibichi na wengine.
Yeah.
Nikawambia wale watu wanalia, wanasema nyinyi mnawaweka sana kuanzia 6 asubuhi hadi 6 jioni.
6 jioni jioni.
Walikataa. Hiyo siku walinivamia, nilipigwa hiyo siku pale calibration.
Yes. Tulisikia hiyo, tuliona, yeah.
Hiyo siku nilipigwa. Reason kubwa ya kupigwa ni kujaribu kutetea wale wanafanya kazi kwa njia. Jambo la pili, kulikuwa na rumors ya kwamba mshahara yao haikuwa 500. Wale watu walikuwa wanalipwa 500, lakini walikataa kabisa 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 kutuprovia. Unajua kwa vitu yote ya serikali, every government jobs there is paperwork, there is a paper trail to follow in case of anything.
Yes. Yes.
Hivyo ndio EACC huwa wanafanya kazi yao in case wakitaka kuja kuchunguza corruption.
Yes.
Kuna document inaitwa QOS. Hiyo ndio inaonyesha prices ya simiti waliquote how much, inaonyesha wale wafanyikazi walifaa kulipwa how much na ile mambo ingine yote.
Yes.
Tulienda kuulizia hiyo document for almost 3 months. Tulibidi tutumie ofisi ya ombudsman pale KVDA, but hiyo ndio kitu walikataa kabisa. Sasa hata mi ningependa kuuliza kama kweli hawakuwa na chochote cha kuficha, watureleasie zile documents.
Kabisa.
Hadi kwa sasa tunajua ya kwamba ujenzi wa hiyo lami imeisha, lakini corruption investigation inaweza ikafanyika hadi saa hii.
Yeah.
Kama kweli wale watu walikuwa wanafanya kazi ya haki pale kwa Kisii Road Project, watureleasie QOS. Na pia kwa maana hiyo ilishapita na hatujui kama ingine itakuja ama labda haitakuja.
Kuna phase 2 inakuja.
Kuna phase 2.
Kuna phase 2.
Sasa ningependa kusema hata kama watatuficha hii, ile ambayo inakuja next, kila kitu ikuwe ya haki, na pia tufuatilie wakati watu wafanye kazi kuanzia saa 2 hadi saa 11.
Iko ya haki. Sasa Dickson, tulisikia ripoti ya kwamba watu wenye walikuwa wanafanya kazi pale wengi walikuwa Walangas, na umetuambia kwamba umekuwa ukizunguka pale ukawa ulikuwa unatazama na wengine wamekuwa wakikupigia simu. So kumaanisha ilikuwa porojo, ni watu wa Langas wa Mailina wakuandikwa, kwa sababu kuna vijana wengi walikuwa wanasema kwamba hatukupewa nafasi. Na wewe ulikuwa unatembea kwa ground, ulikuwa unaona, je, ni watu wa Langas ama ilikuwa porojo?
Wale watu katika Quran ukiangalia, unajua siku hizi tunaishi in the era of technology and AI. Ukiweza fanya uchunguzi yako uangalie katika protocols ya KISIP World Bank, huwa wanasema project yoyote ikifanyika lazima watu kutoka area ile wafaidike, wanufaike.
Waandikwe kazi kabisa.
Kwa hivyo ile KISIP World Bank project, wote ambao walifanya pale kazi walifaa watoke Mailini, lakini kuna wakati ambapo vijana wa Mailini walisema, walililia hiyo maneno ya underpayment na overworking, hiyo kufanyishwa kazi muda mrefu.
Yeah.
Na hapo kuna watu ambao waliletwa, hatuwajui ni wa wapi, kwa maana watu wa Mailini wanajuana, lakini wale ilikuwa mtu ambaye unamuuliza na wewe unatokea wapi, anakuambia anatokea pale penye wewe unaishi.
Yeah. Yeah.
Anakuambia unajua ile plot ya Angeline mimi nakaa hapo, na wewe mwenyewe unakaa pale.
Hauji.
Sasa hapo ndio ilifanya watu wakasema ni watu wa Langas, lakini kwa wale wachache ambao niliongea nao, kuna mmoja ambaye alikuwa Mganda na kulikuwa na Waganda.
Na kulikuwa na watu kutoka kaunti zingine. Sitaki kuchukiza, sitaki kuleta chuki kwa watu wa kaunti zingine, but kulikuwa na watu wa kaunti zingine.
Ni kweli kulikuwa na watu wengine. Dickson, kwa tukimalizia na kufunga kipindi cha hiyo barabara ya World Bank, inasemekana ya kwamba ulileta furugu pale kwa sababu haukuwa umepewa kitu. Sasa ulikuwa unaleta furugu upewe kitu. Sasa utuambie na uelezee watu, je, ni propaganda ya maneno ya watu ama iliendaje?
Okay, pale kwa kupewa kitu, hiyo maneno ilianzia kwa mtu anaitwa Kibichi. Kibichi, wakati Kibichi ni mtoto wa Roso.
Jaribu hiyo.
Wakati hiyo demonstrations ilifanyika, kulikuwa na matanga kwa kina msichana anaitwa Joani Deno, kijana wa pikipiki alikuwa ameaga dunia, na ilikuwa ni siku ya mchango yao. Sasa wakati mi nilikuwa huku juu nikiongea, niliongea na nikatoka. Wakati nilirudi nyumbani, napigiwa simu na watu ambao walikuwa kwa ile matanga, wanasema nini? Dickson, tumeambiwa na Kibichi wewe ulikuwa unapewangwa pesa na contractor, alafu sasa hivi wamekataa kukupea pesa, umechemuka. Nikamwambia si mumenipea pesa, sawa, prove it. Unajua ndugu yangu, siasa iko na propaganda mingi sana.
Ni kweli.
Siasa ni pahali ambapo unaharibu mwenzako na propaganda. Kwa hivyo mi sina tashwishi lolote,
Na huku hakuna pesa ulikuwa unapigania.
hakuna pesa yoyote. Ndugu yangu, mi ni mtu ambaye huwa wakati ambao wanasema hiyo ndio jambo walijaribu kufanya. Wakati nakwambia walinipiga kwa sababu mwenyewe nilikataa pesa.
Kwa nini unaita Mheshimiwa Arap Matanga? Chepkulei alikukosea nini mpaka inafika wanaambia Arap Matanga?
Sasa ndugu yangu, sio about wa, unajua jambo moja na Wakenya huwa wanafikiri ni chuki. Unajua unaweza ukashtuka sana ukijua Chepkulei amewahi nipatia pesa mingi, labda hata kukushinda. Sisemi amenipea mingi kukushinda, but unaweza pata hata labda amenipea pesa mingi kukushinda, na wewe ndio unamsifia kunishinda.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaona siasa, wakati unaona mimi na Chepkulei tunalimana hivi, raia wanafaa kunyamaza, kwa maana ule si mtu anakunufaisha wewe mwenyewe. Vita ya wanasiasa inafaa unaachia wanasiasa.
Ni kweli.
Arap Matanga, hiyo jina ilitokea kwa sababu kuna kitu inaitwa Jeff, Electoral Code of Conduct.
Yes.
Electoral Code of Conduct inatuguide as aspirants na pia as citizens.
Yes.
Na kuna pahali ambapo ime mention in paragraph 7 of the Electoral Code of Conduct.
Yes.
It stipulates clearly you are not supposed to campaign in a church, in public functions that are not political, and it was in a church, in a funeral, and any other function that is not what?
Yes.
That is not a political rally. Sasa unajua wakati unapata mwanasiasa kazi yake ni kushinda matanga baada ya matanga baada ya matanga, unapata hata siku ingine watu wasipokufa kwa area, mwanasiasa anashikwa na wasiwasi, kwani hii wiki watu hawakufi?
Yes.
Unajua sasa hapo ndio inaleta wasiwasi, Jeff, na unajua ni kitu real sana, Jeff. Unajua kutake advantage of a vulnerable family. Unajua sasa mimi nikisikia kwetu kifo imefanyika,
Kidogo naambiwa na mtambo wangu ni.